Hujambo na karibu katika MCL Magazetini leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2017, siku ya Jumapili ya Pasaka, siku ambayo Wakristo huadhimisha kumbukumbu ya kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Kama ilivyo ada, tutakuwa na uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na kwa wakati huu niko na mwandishi wa habari wa gazeti la Thecitizen, John Namkwae. John, karibu sana.
Asante sana.
John, japo kwa dondoo tuambie, msomaji ategemee kukutana na vitu gani hii leo?
Asante sana. Wasomaji wa gazeti la Citizen siku ya leo watarajie kukutana na taarifa kuhusiana na kauli ambayo ametoa Mheshimiwa Rais kuhusiana na wafanyakazi 9,000 ambao wamegundulika wanatumia vyeti bandia. Kupata taarifa kamili kuhusiana na tamko hilo, kauli hiyo ya Rais, basi msomaji anunue gazeti la Citizen. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na uchambuzi wa ripoti ya CAG. Kupata taarifa kamili kuhusiana na uchambuzi huu, basi msomaji ahakikishe anapata nakala yake ya The Citizen. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na mauaji ya kikatili kabisa ambayo yamefanyika wilayani Kibiti, ambapo askari 8 wameuawa kikatili kabisa.
Na Bwana John, vipi katika habari za michezo, msomaji atarajie nini?
Na kwa upande wa habari za michezo, gazeti la Citizen lina taarifa kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Toto ambayo ilifanyika jana huko Mwanza, ambapo Simba wamepata sare ya bila kufungana. Haya sio matokeo mazuri kwa Simba, ukizingatia Simba ilikuwa katika mwelekeo wa kuelekea kwa mabingwa. Sasa kwa matokeo haya ya sare sio matokeo mazuri sana. Kwa hiyo msomaji atarajie kupata uchambuzi mzuri kuhusiana na mechi ya Simba na Toto.
Na sasa tunaye msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Nur Shija. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Msomaji wa gazeti la Mwananchi atarajie nini hii leo?
Kama ilivyo ada kwa gazeti la Mwananchi, leo hii siku ya Jumapili, jana Rais Magufuli alikuwa na matukio mawili. Tukio la kwanza lilikuwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa mabweni, na tukio la pili lilikuwa Magomeni kwenye kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kota zile za Magomeni. Lakini akiwa chuo kikuu alizungumzia kupata ripoti ya wafanyakazi 9,000 wa serikali ambao wana vyeti feki. Kwa hiyo kwa habari zaidi soma gazeti la Mwananchi. Na habari yetu nyingine ni kuhusiana na siku ya leo ya Pasaka. Kuna uchambuzi na unaoelezea maana ya siku ya Pasaka na historia yake na madhumuni yake. Kwa hiyo kwa habari zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, msomaji wetu asome gazeti la Mwananchi.
Na vipi kwa upande wa habari za michezo?
Habari za michezo, msomaji wetu wa gazeti la Mwananchi atarajie kupata matokeo ya mechi ya jana kati ya Simba na Toto Africa ya Mwanza, ambapo Simba Sports Club imepata kigingi kingine cha kuelekea kupata ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo msomaji wetu apate habari zaidi kwenye gazeti la Mwananchi toleo la leo.
Tunaendelea na kipindi chetu cha MCL Magazetini. Oliver Albert ni mwandishi wa gazeti la Mwanaspoti. Oliver, karibu sana.
Asante sana.
Oliver, tuambie msomaji atarajia kukutana na vitu gani hii leo katika gazeti la Mwanaspoti?
Gazeti la Mwanaspoti ambalo ni gazeti bora Tanzania, msomaji atarajia kukutana na matokeo ya mechi ya Yanga na MC Alger iliyofanyika kule Algeria. Mechi hiyo ambayo kuna mwandishi wetu yupo kule, alikuwa mubashara kabisa kushuhudia mechi hiyo, atampatia msomaji kila kitu ambacho kilitokea kule, matokeo ya kule, Yanga walifanya nini, walifanyaje mpaka matokeo yakatokea. Na kingine ambacho msomaji anatakiwa atarajie kwenye gazeti la leo ambacho atakipata ni kuhusu TFF kuitisha kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji ambayo itakutana Jumanne ijayo kupitia rufaa ya Kagera Sugar ambao wamepinga matokeo yao kupokwa na kupewa Simba. Kumbuka kwamba Kagera wamepokwa pointi 3 baada ya kudaiwa kumchezesha mchezaji Mohamed Faki ambaye alikuwa na kadi 3 za njano, na Simba wamezawadiwa pointi 3. Kwa hiyo Kagera wakaandika barua TFF kupinga maamuzi yao ya kamati ya saa 72.
Na vipi kwa upande wa habari za michezo ya kimataifa?
Habari za michezo kimataifa, kama unavyojua Mwanaspoti ndio gazeti bora kwa kutoa habari za kimataifa. Msomaji atarajie kushuhudia, kama unajua leo kuna mechi kubwa kati ya Manchester na Chelsea. Kwa hiyo msomaji atarajie kupata vikosi, Vitakavyoanza, atarajie kupata wachezaji muhimu wa vikosi hivyo, nini watafanya, nini kinatarajiwa kutokea. Utapata habari zote kupitia Mwanaspoti. Na kama unavyojua pia kuna matokeo ya mechi za jana ambazo kulikuwa kuna ligi kuu ya England. Msomaji atarajia kupata matokeo hayo mubashara kabisa kupitia Mwanaspoti.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi cha MCL Magazetini. Toka mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa zaidi za kina zilizosheheni upembuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala yako ya magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Nikutakie Pasaka njema.